Kelele hapa akiwepo tena Chawa Nsirapela anakuambia sasa Wambwa wamefika mahali pake. Kwamba rais ana nini? Ana cheo kule CAF na ni mjumbe wa FIFA. Kwa hiyo itawarahisishia wao kwenye michuano ya kimataifa. Na kabla ya hapo pia alikuja kugombea ubunge akakatwa. Lengo la kugombea ubunge ili apate nafasi ya nini? Ya uwaziri wa michezo. Ili arahisishe mambo kwa mambo ya Kinoga.
Waziri wa michezo wapi?
Si Bongo hapa, lakini akakatiwa China jina akafeli, akarudi huku kwenye kuongoza Yanga yake. Ndio akapata cheo cha kudeki kule FIFA, mjumbe wa kudeki FIFA kule.
Lakini wao si wanasema kwamba yeye ni mtu mkubwa kwa sababu yupo kule ana cheo kule kimataifa.
Wapi?
Si ana cheo kimataifa?
Cheo hakina kazi. Kumbuka yule Motsepe. Mamelodi anacheza na Yanga, yeye si rais wa CAF. Yanga anapiga na Mamelodi kule.
Ndio.
Aziz Ki anafunga goli. Wakaangalia Motsepe yuko jukwaani pale mwenye kafu yake na Mamelodi yake. Hicho ndio cheo, goli likakataliwa na VAR haijafanya kazi, hicho ndio cheo. Makamu wa kwanza wa CAF ni ambaye ni rais wa shirikisho la mpira Morocco, anamiliki Berkane. Simba anatakiwa acheze na Berkane fainali ya shirikisho Benjamin Mkapa. Akatumia cheo ikachezewa Zanzibar kule. Minyaminya ni aje? Basi ikawa ndio hivyo, bora liete. Ndio kikatokea kilichotokea.
Lakini sasa ndio kiongozi wetu hapa Tanzania anawakilisha.
Kiongozi Anawakilisha nini?
Si anawakilisha yeye kama kiongozi anawakilisha kule.
Mwenyekiti wa CAF wa vilabu Afrika.
barani Afrika.
Angetumia huo mwenyekiti wake, Yanga angevuka makundi, angeenda robo. Sasa ule ujue ndio sio vyeo vile. Ndio tunavyosemaga ule ni uchawa kule. Vyeo ni kama vile utaka nikwambie, kama unakumbuka ule mwaka Babra ni CEO wa Simba. TFF ikaingia janja janja mkataba wao na GSM ili Simba wavae ma GSM kwenye jezi zao. Babra akaona hapa sitaeleweka sababu wameshakula mlungula wa watu wawili. Akaenda FIFA moja kwa moja yeye sababu alikuwa mjumbe kule. Ikatoka kauli moja kwa moja akasema utaratibu uheshimiwe, mabango yakatolewa na kwenye jezi za Simba GSM hazikuwepo. Hivyo ndio vyeo sasa, ndio unatumia cheo hivyo. Sio unakuwa chawa. Ile ni hiyo cha mwenyekiti ni uchawa, sio cheo.
Wapi bwana mzee wa kutema sumu?
Kwa hiyo mimi si ndio nakueleza kuna vyeo vifanyi kazi chifu. Yaani unakuwa kama unatumwa udeki. Hicho ni cheo au nani?
Kwa hiyo yule ni chawa, sio
Yule ni chawa. Sio rais sasa wa vilabu unashinda kutumia cheo Yanga avuke. Sasa wewe wanapanga Ali anapanga matokeo kule na wale Farabat. Kwani wewe ulishinda kutumia cheo chako kumwambia Mwamba ese mimi nataka tuvuke. Nataka hii mechi tuvuke. Hata refa angetoa penalty kwa ajili mwenyekiti wa vilabu katoa amri. Kule penalty ingetolewa tu. Wale wangepiga Yanga huko angevuka. Lakini wakamwambia ese Yanga hata ashinde goli milioni 10. Kule si tunataka sare tu.
Kwa hiyo cheo chake ni shati.
Shati hamna cheo mle pale.